Wanafunzi wa shule ya msingi ya Kenya Gauze iliyoko katika eneo bunge la Budalangi wamepata afueni baada ya kujengewa madarasa mawili mapya. Wanafunzi katika shule hiyo awali walikuwa na upungufu wa madarasa huku wengine wakilazimika kusomea katika madarasa yasiyo na kuta, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Jane Cherotich.
Ni sasa kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kenya Gauze iliyoko eneo la Budalangi baada ya hazina ya maeneo bunge yani CDF kuwajengea madarasa mapya. Mwalimu mkuu wa shule hii akisema kwamba ujenzi wa madarasa haya sasa utachangia kuboresha elimu katika shule hii.
CDF imeweza kutujengea darasa mbili ambazo ziko standard, ingawa kwa wakati huu bado tuko na shortage ya darasa tatu na administration block. Kuna changamoto kama ukosefu wa maji, vyoo pia bado hatuna ua wa kuzingira shule.
Hali ilikuwa duni sana kulingana ama ukilinganisha na mahali tunapotoka, shule zilikuwa zimejengwa, lakini wakati tulifika hapa tukaangalia hali jinsi ilivyo, ilibidi tuongee hata na walimu, tukaambia mwalimu mkuu aliyekuweko, tukamwambia angalau afanye jambo ili tukaondoe yale madarasa.
Yalikuwa udongo, tulikuwa tunabeba maji na samadi tukichafua uniform hadi hata wazazi wanashangaa, lakini sasa kuna maendeleo.
Ametutoa mbali sana, tulikuwa hata tunasomea hapa kwa madarasa ya nyasi.
I'm appealing for support from the government because whatever is coming from CDF is not enough. And we have been let down by our county government. County government, ECD is devolved. But they have, even when in this school, there is no ECD class. They are using our national government classes. They came here and they promised that they are going to build a class here. They have not built up to now. We have finished two. We want to start three. Them, they have not done anything.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, naitwa Jane Cherotich.